Mchezo wa NBC Premier League umetamatika kati ya Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji na Young Africans kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Bao la Mudathir Yahya Abbas limeipatia Yanga alama tatu na kuipeleka moja kwa moja mpaka nafasi ya kwanza katika kilele cha NBC Premier League. Mudathir Yahya Abbas ambaye ametoka kwenye substitution na kuja ndani na kufunga bao ambalo limeipatia Yanga alama tatu na uongozo wa ligi ya NBC Premier League. Young Africans ambayo imetoka kurejea katika mchezo ambao walitoa sare dhidi ya wana fulani vya Amazing wa Kagera Sugar wa kule Kagera, ambapo mchezo huo ulitamatika kwa Young Africans kuondoka sare ya 0-0. Lakini siku ya leo walicheza na Dodoma Jiji katika uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam na kupata ushindi wa pointi 3 ambao umeipeleka mpaka nafasi ya kwanza na kuwa na alama 34, wakimpita alama 3 nafasi ya pili ambaye ni Azam FC. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Young Africans ambayo imetoka usajili striker mpya ambaye ametokea nchini Uturuki ama almaarufu kama Guedes, ambaye alishindwa kuandika bao lake la kwanza katika mchezo wa pili. Sasa licha ya kuanzishwa, lakini still kuna vitu ambavyo vinaonekana ni kwamba hajatimia ama ni kitu ambacho wanaendelea kujitafuta ili waweze kumpata striker hatari ambaye atakuwa anafunga mabao ambayo yaliachwa na Fiston Kalala Mayele. Hii ni Online TV, usahau kusubscribe na kuturn on alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Limei Online TV. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Hii ni Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji. Mabao ni 1-0, bao la Mudathir Yahya Abbas, mwamba kutoka Zanzibar, mwamba kaipatia Young Africans alama 3 siku ya leo. Hii ni Limei Online TV, usahau kusubscribe na kuturn on alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Limei Online TV.